Zipo siku ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitenga ili mja aweze kupata zawadi ambazo zinatokana na fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na siku hizi ambazo zimetengwa, mojawapo ni siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anahimiza tutende mema ili tupate kunufaika biidhnillahi ta'ala kesho akhira na pia hapa duniani.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan 'alayka anta kama athnayta ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda, walakal hamdu idha radit, walakal hamdu ba'da ar-ridha, walhamdulillahi rabbil alamin. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad arsalna Musa biayatina an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur wa dhakkirhum biayami llah inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Wa yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam if'alu al-khayra dahrakum wa ta'arradu linafahati rahmatillah fa inna lillahi nafahati min rahmatihi yusibu biha man yasha'u min ibadihi wasalu llaha an yastura awratikum wa an yu'mina rawatikum, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wasia wa Mola subhanahu wa ta'ala alivyotueleza katika suratu Ibrahim kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma Musa alayhi salam kuenda kwa watu wake kwa ajili ya kuwaedhea na kuweza kuwakumbusha ya Mola subhanahu wa ta'ala. Kadhalik Mola subhanahu wa ta'ala anamwambia Musa alayhi salam, wadhakirhum biayami llah, na uwakumbushe katika masiku ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mola subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu wetu kuna masiku ambayo ameyaweka na akatupatia Mola subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya sisi binadamu tuwe ni wenye kuvuna kutokana na masiku kama yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kutupatia katika maisha yetu. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema katika kuhimiza kwake na kuwahimiza umma wake, if'alu alkhaira dahrakum, yafanyeni mambo mazuri, fanyeni mambo ya kheri katika ulimwengu wenu, wataaradu, na mujitokeze, linafahati rahmatillah, kwa ajili ya zawadi anazozipeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zawadi anazozitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika rehma zake, kwani Mola Subhanahu wa Ta'ala, fa inna lillahi nafahati min rahmati yusibu biha man yashau min ibadihi, Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko na zawadi anazozitoa kwa wingi katika rehma zake, anampa Allah Subhanahu wa Ta'ala Man yashau min ibadihi, yule ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala anamtaka katika waja wake. Kwa munasaba wa aya kama hii na hadithi kama hii, ahibati fillah, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametubakishia masiku kidogo, masaa machache, sisi kama ummat al-Islam, ummat Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuweza kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan, Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ndani yake mambo ambayo ni makubwa, mambo ambayo ni matukufu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika munasaba wa masiku kama haya ya kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, Abi Huraira radhiyallahu anhu anatusimulia kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kana yubashiru ashaba, alikuwa akiwabashiria masahaba wake biqudumi shahri Ramadhan, kwa kuingiwa na kuweza kuupata mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhan. Yaqul, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema kuambia masahaba na kuambia ummat alislami kwa ujumla, jaakum shahru Ramadhan, jaakum shahru Ramadhan, imewajia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi mtukufu wa Ramadhan umewapata. Shahrun mubarak, huu ni mwezi ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuweka baraka nyingi ndani ya mwezi kama huu. Kutiba alaikum siyamu, Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kufaradhisha nyinyi juu yenu kuweza kufunga mwezi mtukufu kama huu. Fihi tufattahu abwabul janna, ndani ya mwezi kama huu Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anaifungua milango ya pepo, watughallaqu fihi abwabul jahim, na inafungwa ndani ya mwezi kama huu milango ya moto, watughallu fihi shayatin, na Mola Subhanahu wa Ta'ala anawafunga ndani ya mwezi kama huu wale mashaitan, ili wasiweze kushawishi katika nyoyo za waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika nyakati na masiku ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametangaza na kutangaza nafahati min rahmatihi, zawadi na zawadi nyingi tu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa katika rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalam anaendelea kusema kwamba fihi lailatun khairun min alfi shahr, ndani ya mwezi kama huu kuna usiku ambao usiku huu kadiri yake na utukufu wake ni bora zaidi ya miezi 1000. Mola Subhanahu wa Ta'ala bila shaka hili amekwenda kutufahamisha katika Qur'ani akituambia Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, hakika Lailatul Qadr, usiku ambao ni wenye cheo kikubwa, ni bora usiku kama ule kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, yeyote ambaye atakwenda kukosa kheri na msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi kama huu, Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia kwamba faqad hurim, huyu mtu amekwenda kukoseshwa na ameenda kukosa kheri katika maisha yake. Hana kheri yoyote katika maisha yake mtu kama huyu, kwa sababu ya kukosa kusamehewa, kwa sababu ya kukosa kupata katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala anatoa katika mwezi kama huu wa Ramadhan. Ahibati fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufanya mwezi wa Ramadhan ambao ndio upo katika kona ili uweze kutupata mwezi kama huu, kwamba ni mwezi wa mavuno, ni mwezi wa mavuno kwa umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wassalam katika ile hadithi alipotueleza kwamba amepewa mambo matano Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mwezi kama huu wa Ramadhani, mambo kama yale hakuna nabii yoyote pamoja na umma wake waliopewa katika mambo kama yale. Hivyo basi tunapokwenda kuyaelewa haya, ni lazima tuwe ni wenye kuyafanyia kazi, tuwe ni wenye kujiepusha na kila jambo ambalo litaonesha kutoridhika kwetu, litaonesha kutokubali kwetu kile ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika rehema zake ndani ya mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhan. Asema katika Shu'araul Arabi, ata Ramadhanu mazra'atul ibad, imekuja Ramadhan na Ramadhan ni mazra'atul ibad, ni shamba la waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili waweze kuvuna na kuweza kuchuma ndani ya mwezi kama huu. Litathhiri alqulubi min alfasad, kwa ajili ya kuweza kujitahirisha nyoyo zetu Waislamu kutokamana na fasade, fasade ambayo imeenea katika kila kona za maisha yetu. Tunapotembea katika masoko, fasadi imejaa. Tunapokuwa katika mabarabara, fasadi imejaa. Tunapokuwa katika sehemu zetu za makazi, fasadi imejaa. Haya yote Ramadhan imekuja kututakasa na mambo kama haya. Faaddi huquqahu qawlan wa fi'la, basi ewe Muislamu, tekeleza haki, tekeleza haki ambayo unapaswa uwe ni mwenye kuitekeleza ndani ya mwezi kama huu, qawlan wa fi'la, kwa maneno na katika vitendo, vitendo ambavyo Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtumi wake sallallahu alaihi wasallama wamekwenda kutulazimishia tuwe ni wenye kuyafanya, tuwe ni wenye kuvifanya vitendo kama vile. Wazaduka fatakhidhuhu ila almaadi, na hiyo ndiyo zawadi yako ambayo utaenda nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati ambapo Mola Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwafufua binadamu. Faman zaraa alhububa wama saqaha, yoyote ambaye atakwenda kulima, atakwenda kuweka mbegu chini ya ardhi, wama saqaha, lakini asije kuziangalia mbegu kama zile, asije akapalilia, asije akaweka mbolea, asije akaweka chochote ambacho kitaonesha bidii yake na matarajio yake katika mavuno, basi taawaha nadiman yawma alhasadi, mtu kama huyu bila shaka siku ya mavuno ambapo watu watakuwa wanatoka kwenda kuvuna, kila mtu katika shamba lake alilopanda, na akawa ni mwenye kuliangalia shamba kama lile, kwa kuwa huyu mwingine hakuweza kuangalia shamba lake, atakuwa ni mwenye kujuta, atakuwa ni mwenye kujuta kwa kuona wenzake kile ambacho wanatoa katika mashamba yao, na yeye kama walivyopanda wengine pia yeye amepanda, lakini hakusimama kwa ajili ya kupalilia na kuliangalia shamba lake. Hivyo basi anakuwa ni mwenye kuruka patupu wakati ambapo watu wanakwenda kuvuna katika mashamba yao. Hii Ramadhani, ahibati fillah, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ummat Muhammad sallallahu alayhi wasallama ili tuweze kujikurubisha kwake. Ya saimi Ramadhan, enyi watu wenye kuifunga Ramadhan, hadha shahrukum, huu ni mwezi wenu. Mola Subhanahu wa Ta'ala amejitoa kinaga ubaga Akawa ni mwenye kutangaza aliyoyatangaza katika rehma zake, aliyoyatangaza katika mazuri ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anatoa kwa ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa kila ambaye amesimama kwa ajili ya kufanya mazuri na kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi kama huu. Ya saimi Ramadhan, hadha shahrukum fihi abahakumul muhaiminu maghnama. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kutuhalalishia mali na mavuno ambayo yapo katika mwezi kama huu, katika rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache na ukumbusho kama huu, tuwe ni wenye kuyachukua kama yalivyo na kama yalivyotoka katika kinywa cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka hapa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri na atuepushie kila la shari, atujalie miongoni mwa wenye kusikia maneno na kufuata mazuri yake. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Kunazo neema ambazo zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama alivyotuelimisha kuhusu shekhe ambaye ameondoka leo hii. Biidhnillahi taala tujizatiti na ibada zetu ili tuweze kunufaika kutokana na thawabu ambazo zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bila kupoteza wakati, tuingie katika kitengo cha madrasa ili tunufaike pamoja na watoto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا.